Chez les impérialistes,
Sisi binadamu tumeamua kuifanya dunia kuwa kitu kingine. Mabeberu wana mtizamo wao wa ulimwengu ambao nitawaelezea. Kwa wao ulimwengu unaweza kugawanyika katika umbo la pembe tatu. Utauona mchoro wa pembe tatu kwenye nembo zao nyingi. Huenda usielewe, lakini kwao ulimwengu ni wa pembe tatu. Kilele cha juu cha pembe tatu hii ni dola ya heri, na wanaamini kuwa wao ndio hiyo dola. Inawakilisha ustawi wa kila kitu chanya, na wanadhani kuwa wana haki ya kufurahia utajiri wote wa dunia hii. Wanadhani ni haki yao kuweka mtizamo kwa njia yao ya maisha kwa ulimwengu wote. Ndio maana wakati ukoloni walikuja katika nchi zetu wakadai wao ndio wamezigundua, kwa sababu walituona kama watu wasio na utamaduni wowote. Walituita wenyeji, wakiamini kuwa wana haki zao. Wao wanaamini kwamba ulimwengu unapaswa kuendeshwa kulingana na mapenzi na amri zao. Kwa kufafanua, ngoja niwape mfano. Tazama filamu zao. Wamewaaminisha watu wao kuamini kuwa wao ni bora na wanastahili kila kitu. Katika filamu zao, wabaya mara nyingi ni Warusi, Wamarekani Kusini na Wamarekani weusi, au pengine Waafrika weusi wanapewa uhusika kuigiza kama wauzaji wa dawa za kulevya. Kwenye filamu zao Waarabu wanaonyeshwa akivaa uhusika wa magaidi. Hii inaonyesha wazi kuwa ndio wanavyoutazama ulimwengu. Sehemu ya chini ya pembe tatu inawakilisha pande mbili, ambao upande mmoja ni mataifa ya waovu na mwingine ni mataifa ya watumwa. Kwa maoni yao, nilikuwa falme za waovu zinapaswa kupata pigo. Angalia Irani leo inakabiliwa na kila aina ya vikwazo. Angalia jinsi wanavyowachafua watu fulani kupitia mawasiliano. Kupitia propaganda zao za media, wanaweza kukufanya uchukie au kupenda watu fulani. Wako vizuri sana kwenye propaganda na mbinu nyingine. Tazama vita vinavyoendelea kote duniani, wamevitengeneza kwa faida yao wenyewe. Na mwisho kabisa, kulingana na mtizamo wao, wanaiona Afrika na baadhi ya nchi za Marekani Kusini kama dola za watumwa. Kwa akili zao wanadhani Afrika ni mali yao, ardhi yetu na utajiri wetu wanahisi kuwa ni wao, na hawaamini kuwa Waafrika wanaweza kujikomboa wenyewe, kujitokeza na kusimama imara dhidi yao. Kwa sababu hii, wanaamini kuwa Waafrika ni watu rahisi kudhibiti hisia zao. Daima watawatafuta Waafrika watakaopigana na ndugu zao, na mara nyingi imekuwa hivyo. Nasisitiza kwa mkazo kuwa hatuna chuki dhidi ya raia wa Ivory Coast, lakini tuna tatizo na wale wanaoiongoza Ivory Coast. Tunasema na tunarudia kusema hatuna tatizo na wananchi wa Cote d'Ivoire.